Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV. Tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Siku ya leo Sheikh Said Bopar ameweza kutembelea kijiji cha Mchangani pamoja na Matemo kijini kwa ajili ya kutoa sadaka kwa waumini wanaoishi katika maeneo haya. Na kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, sadaka hufuta dhambi za mtu mithili ya maji yanavyozima moto. Na Sheikh Said Bopar ndivyo anafanya kulingana na hadithi hii. Na hawa ni baadhi ya waumini wanaelezea furaha yao baada ya kupokea sadaka hii.
Furaha nayo, maana ndo siku zote kaja sipati. Leo ndo nimepata, nimefurahi. Si haba, Mungu atatujalia nalo tukusudia vile vile. Mungu amjalie.
Najisikia faraja sana kwa siku ya leo, kwa sababu kweli kipindi kirefu hatujapata sadaka kama hii. Lakini leo kupata sadaka kama hii nimefurahi sana. Hata sikutegemea kwa sababu kweli kama nitapata, lakini kwa nimepata nimefurahi sana. Awe na moyo huu huu wa kuweza kutupa. Ramadhani nyingine na nyingine na nyingine, Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe kila la kheri, aweze kutuwezesha kutupatia futari kama hii.
Nashukuru Mungu. Na saa kuanzia leo tukajaliwa mpaka Ramadhani inakuisha, mimi nakula futari kwa uzuri mbona. Nimepata mchele, nimepata unga, nashukuru umo na mafuta. Na kila kitu kimo, mwingine sijaviona, sijatizama. Nashukuru sana, mimi namshukuria na yeye Mwenyezi Mungu ampe roho ya imani, afanye kama hivi na mwaka huu na mwaka mwakani tukajaliwa, mwenye kujaliwa aje apate naye katapata fadhila zake kwa Mungu.
Natoa shukurani zangu kwa kupokea msaada tumeoletewa leo hii, na hivyo Mwenyezi Mungu awajalie mwakani watuletee zaidi kuliko ya huu.
Sikutegemea kupata sadaka hii mwezi wa Ramadhani. Namshukuru kwa kutuletea sadaka iliyokuwa na heri na sie na mafanikio mema. Mwenyezi Mungu amjalie na salama, atuletee mwaka mwingine.
Mohamed Suleiman, amiri wa msafara huu wa ugawaji wa sadaka, tulipata nafasi ya kuzungumza naye kuhusu zoezi zima la ugawaji wa sadaka katika maeneo haya.
Kwa kweli zoezi ni zuri kwa sababu hatukukumbana na zahma ya aina yoyote, kwa sababu watu walikuwa watulivu kila sehemu tuliyokwenda, basi wamefuata utaratibu mzuri na tumeweza kugawa nyumba 300 za awali, na huku katika sehemu ya kijini tumekuja kugawa nyumba 200. Na kama nyuma yangu hivi mnavyoona ni kwamba watu wanaendelea kupata hii sadaka, na alhamdulillah, kwa sababu mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kila mmoja anatakiwa tasadak, na kampuni ya BOPAR imekuwa ni mojawapo katika hizo zinazofanya kazi hiyo. Alhamdulillah, tunaweza tukasema kwamba sisi watendaji wa shughuli hizi tumefarajika kwamba hakuna zahma, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunakwenda basi tunakuwa zahma, misukutano, misukumano, lakini watu wamefuata nidhamu. Na kwa hiyo kama tulivyokuwa tumekuja na sadaka hii kwa ajili ya nyumba 500 kwa sehemu mbili, basi tunaamini tutamaliza kwa salama inshallah.
I feel very comfortable, all the community, mashallah, all together. I can see, mashallah, all the people, they working hard to help each other. Especially, mashallah, Ami Saeed Boba and his team with his leader, Salim, mashallah, do all the best for this country, for Zanzibar, for Pemba, for everywhere in Tanzania.
Na mtazamaji, na hilo ndio zoezi zima la utoaji wa sadaka katika kijiji cha Mchangani pamoja na Matemo kijini. Na nakukumbusha tu tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumebakisha siku chache ili kuweza kuaga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi nakusihi ewe Muislamu mwenzangu popote ulipo, tuendelee kufanya ibada, lakini pia kila mwenye uwezo tuendelee kuwasaidia wale wenye uhitaji ili Mwenyezi Mungu atujalie na kutuzidishia baraka katika maisha yetu na kutufungulia njia za mafanikio katika shughuli zetu za kila siku. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.